Kuna wengine hivyo hivyo, ukijifanya kwamba wewe hutaki kwenda hiyo namba 0, utapelekwa namba 0, ujihangaishe mpaka unaambiwa shekhe uko namba 0. Sema wewe ndio tushakupeleka lift imekupeleka mpaka namba 0. Umepata mwanamke ngangari inaitwa KUMBAUHANGE, na ukasema utaliweka uzuri, utalipeleka darsa, kakupeleka yeye darsa kwanza namba 0. Kupelekea kuzungusha zungushia huko, anakuambia kama huamini tizama mwenyewe, iko namba 0, iko namba 1. Kuja kuhangaika unaikuta iko namba 0, nyanga nyanga. Sema mawe mshenzi, amawe mshenzi. Halafu eti tunasikia kesi eti baadhi ya wanawake husema kwamba mume wangu ndio alotaka, mimi ala sitaki. Kwani ulikuwa hujui kama iko namba 0? Ulikuwa hujui? Je, ulifanya jitihada gani mwanamke wewe ya kupapatua itoke namba 0? Umeelewana? Ulifanya jitihada gani? Tunaambia huko kina mama wanajile wepesi wepesi, nanyake kanibena. Kakubena gani muongo, umebeneka. Mbona ukibenwa huko nje unapiga kelele? Na kesi siku zote ziko. Mmebakwa, lakini huko ndani hupigi kelele. Mume wangu mbaya, mume wangu mbaya, ananipeleka namba 0. Mmekwenda wote, tunasema mmekwenda wote. Na tabia hii ipo. Na tunayakanya haya kwa sababu haya yote ni matamanio. Jamani, hebu tusiyapende sana matamanio. Kibri, kwenye matamanio kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye moto wa Jahannam kuna nafasi ya watu wenye kibri. Jahannam yaslaunaha fabi'sa mathwal mutakabbirin. Moto wa Jahannam ndiye yatakuwa mafikio kwa watu ambao watajenga kibri. Maana mtu mwenye kibri hata mawaidha hayaingii. Ndio mtu mwenye kibri hataki hata kusikiliza mawaidha, hapendi kuonana na watu wa kheri. Mtu ana kibri, akionana na watu wa kheri hujide kujichekesha ionekane kama yeye mwema, kumbe khabithi kweli kweli, lina kibri. Ustazi, hebu lete dawa kidogo. Wewe bwana una mawaidha makali wewe. Tena anaweza kukupata pesa bwana. Hebu chukua shilingi 10,000 ustazi, itakusaidia hiyo. Kumbe anataka umlinde linde ili usipende kuzungumza sana mawaidha. Kwa hivyo ukimwona mnasalimiana salimiana tu, huwezi kumpiga kitu. Upeleki ujumbe, unaona huyu rafiki yangu anaongea 10 10 tu. Kwa hiyo mtu akigeuka 10 10, shehe kashaingia kwenye matamanio. Nyundo inakuwa tena haifanyi kazi tena. Pale 10 10 tu. Kwa hivyo hii ndo hali.